Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa siku hii ya leo tunazungumzia suala zima la Rais wa Tanzania John Joseph Magufuli na suala na sakata zima la kutekwa kwa moja kati ya wafanyabiashara wakubwa nchini Tanzania anayekwenda kwa jina la Mo Dewji. Sasa siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kuibua maswali juu ya tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji, kamanda wa polisi wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amejitokeza na kusema yeye alishamaliza kazi yake. Mambosasa amesema baada ya yeye kumaliza kazi yake alikabidhi kwa viongozi wake wa juu na kwa sasa wanaojua kinachoendelea ni mkurugenzi wa upelelezi wa mkoa wa makosa ya jinai DCI, na pia vile vile ambaye anatakiwa kutoa taarifa za uchunguzi zilizowasilishwa kwake. Mambosasa aliendelea kwa kusema kuhusu maelekezo ya rais aliyotoa kuhusu kutekwa kwa Mo, maadamu aliyetoa mbele ya mkuu wetu wa jeshi la polisi na DCI ambao walikuwepo katika jalada hilo limeshawafikia kwao. Huko ndiko wanakojua kinachoendelea. Mimi jukumu langu lilikwisha, kwa hiyo ni suala la uamuzi juu ya kuhusu hatua zilizofikiwa kwenye jalada hilo, ameongea kamanda Mambosasa. So ni kwamba mapema juzi Ikulu waliapishwa hapo mapema juzi, yani Ikulu ni kwamba alikuwa akiwaapisha makamishna wa juu wa jeshi la polisi. Rais Magufuli alisema kwamba jeshi la polisi linatakiwa kuelewa kuwa Watanzania sio wajinga. Kama suala la kutekwa kwa Mo Dewji linaacha maswali. Tuliambiwa alitekwa na wazungu, lakini lilipoisha haikueleweka. Mwishoni aliyetekwa alionekana anakunywa chai na Mambosasa. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la ambalo amegusia hapo rais wa Tanzania, na pia vile vile kuwa karibu nasi kubonyeza subscribe button ili usipitwe na update yoyote ile ambayo ina trend katika social network, na pia vile vile basi hakikisha unabonyeza subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.